Serikali kupitia idara ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu, imesema tayari imeshatoa tahadhari kwa wananchi wanaoishi mikoa itakayokumbwa na mvua za masika, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa wananchi wanaoishi mabondeni sambamba na uwepo wa mpango kabambe wa kuboresha miundombinu. Tamko la idara ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu, limeongezewa nguvu na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ambayo imesema huenda kukawa na madhara makubwa kipindi hiki cha mvua za masika, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mafuriko na kuezuliwa kwa nyumba. Upendo Michael amefuatilia taarifa hii.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imeshatangaza kuanza kwa mvua za masika zilizoanza kunyesha mwezi huu Machi, hali ambayo imeshaanza kuleta hofu miongoni mwa wananchi wanaoishi mabondeni. Hatua hiyo inatufanya tumtafute kaimu mkurugenzi wa idara ya uratibu wa maafa Bashiru Taratibu kutaka kujua hatua alizoanza kuchukua hadi sasa.
Kabla ya kuanza kwa mvua hizo, inatakiwa kuzingatia masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango wa kukabiliana na dharura tarajiwa katika maeneo ya kiutawala, kuwa na mipango mbadala katika maeneo yote yanayoweza kukumbwa na mafuriko, ikiwemo mpango wa kuhamisha wananchi maeneo ya mabondeni kwenda maeneo ambayo ni salama, kuboresha mifumo ya miundombinu kama barabara, madaraja, mifumo ya umeme na mawasiliano dhidi ya athari za mvua.
Wakati serikali inaeleza hayo, upande wa TMA kupitia meneja operation TMA Helen Msemo anaainisha madhara yanayoweza kujitokeza kipindi hiki cha mvua.
Katika msimu wa mvua, vipindi vifupi vya mvua kubwa ni matukio ya kawaida. Vipindi hivi vinaweza kuambatana na athari mbalimbali, mfano kuwepo kwa maji mengi ambayo yanaweza kusababisha mafuriko, lakini vile vile kunaweza kuwa kuna upepo mkali kutokana na hali ya hewa ya siku hiyo ambayo itakayojitokeza, ambayo inaweza kusababisha miti kuanguka na kuleta athari mbalimbali au hata kuezuliwa kwa mapaa. Kwa hiyo ni athari mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza, au hata mafuriko yanaweza yakasababisha mashamba kusombwa na maji, mazao kuathirika.
Hapa ni eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakikumbwa na mafuriko mara kwa mara, hususan kipindi cha mvua. Nimefika hapa kubwa ni kuzungumza na wakazi ambao wanaishi maeneo haya ili kujua ni kwa namna gani ambavyo wamejiandaa kwenda kukabiliana na athari ambazo zinaweza kujitokeza kuelekea msimu huu wa mvua ambao umetangazwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, ambapo mvua zinatarajiwa kuanza Machi na kuishia Mei mwishoni mwa mwaka huu 2018.
Manispaa zetu zote mbili, manispaa ya Kinondoni na manispaa ya Ilala, wanalifahamu hilo, lakini tunaona kwamba hakuna juhudi za makusudi ama dhamira ya dhati kutoka serikalini ya kuweza kuitatua hii kero kikweli kweli. Mpaka sasa hivi dhamira ya dhati tunaona kwamba hawana.
Mafuriko yanaingia kwenye nyumba za watu kwa ajili ya hii daraja, kwamba atafute kina cha kwenda chini mpaka aikute ile zege ya chini na kuisakafia pembeni, kama kuna uwezekano kwenye wigo wa ile mto pembeni waweke zege, mto atakapo umeudhibiti.
Aidha, wananchi wametakiwa kufuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka mbalimbali ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza kufuatia mvua hizo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.